Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Together Online wanasema kapteni napotea potea sana.
Mambo mengi, muda mchache.
Mambo mengi ndugu yangu, muda mchache. Unajua tena tunahangaikia uteuzi huu mwanangu.
Tuwezi shapita sasa hivi, tushamaliza sasa hivi, tukutane 2025.
Bado tuko mama alisema tunaenda.
Na tushamaliza.
Lakini ukionekana mzembe tutakuachia njiani.
Tutakuachia.
Maanake muda wote sasa wote jiandae kwa uteuzi ndugu yangu.
Kwa maana kama hizo zenyewe ni za bahati nasibu, hizo ni za kubashiri, sio za uhakika.
Lakini tunajaribu kutengeneza mazingira.
Je,
Kujiweka karibu zaidi na mheshimiwa.
Isipotokea watu wakafanya vizuri.
Maanake tunampongeza na kazi inaendelea.
Okay.
Swala letu ni kazi iendelee.
Sure.
Kwa hiyo tunatengeneza mazingira kidogo ya kuwa ya kupata uteuzi, ndio maana kidogo tunakuwa
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi, tunapotea potea, lakini tuko pamoja.
Okay. Sure.
Bwana Hamisa Mobetto jana alitoa ngoma bwana Singeli.
Yeah, bonge la ngoma sana.
Na Jita Ex wangu remix kwamba bwana ex wangu ananisumbua.
Anamiliki ex wangu ni nani?
Unayemiliki ni nani? Kwa sababu ananisumbua sumbua sana.
Kila kukicha.
Ushaka kuwa na hiyo kitu hiyo? Kuwa na kademu alafu kana kusumbua, ukaachana nako alafu ukapata mwanamke mwingine alafu kanaendelea kukusumbua daily.
Ukaendelea kutumia message. Wanawake ni wachache sana ambao wanatafuta wanaume. Ni wachache sana nakwambia,
Wakisha move on, move.
Mimi katika harakati zangu, tafiti zangu nimesha kuzifanya, nishakuwa na marafiki zangu wanaachanaga na madada. Mdada kwanza kumsumbua mwanaume huwa ni wachache sana. Yaani ni wachache sana, lakini wanaume inatokea mara chache.
Lakini
Ni sawa, ni sawa na kupata kwa mwezi, kupata kwa jua, yani mara moja moja.
Sisi ndio maana kidogo
Kwa maana yake
Unajua mimi nimesema hivyo kwa sababu amesha nitokea.
Uko unasumbuliwa na ex?
Sana.
Na nakuonaga wewe ndo unamsumbukaga sana, unamsumbuaga ex wako, na kuna jamani, naomba sini, oh, unisaidie basi, kumbushie tu ikotoka jamani. Unalieleaga sana. Hamisa anakwambia anayemiliki ex wangu ni nani, kwa sababu kila kukicha ananisumbua sana, umeona.
Sasa hii ngoma ni kubwa na hadi sasa hivi tunavyozungumza iko nafasi ngapi?
Ipo namba 2 na kama views mara mwisho kuingia ilikuwa na kama vile 307,000 hivi. Mara ya mwisho kuingia kwa mzima akasema, mara ya mwisho mimi kuingia nilipoingia ilikuwa na 300,000 ikiwa namba 2 on trending.
Sasa Hamisa Mobetto bwana, unaambiwa sasa hivi support yake kubwa iko pia Marekani. Na kinywaji cha Belaire waga kina Instagram page. Na ye tunafahamu ni ambassador wa kile kinywaji cha Belaire, kina RICKROSS kule, au sio? Ya, kuna pesa zao mle wameweka. So Hamisa Mobetto bwana kapostiwa pia na kule. Na kuambiwa kwamba akaja tu akaweka hashtag ex wangu remix by Hamisa Mobetto is out now. Link in Hamisa Mobetto bio. Singeli to the world. Mobetto music.
Sasa wamejuaje kama ni Singeli? Au Hamisa ndo amewaambia hiyo ni Singeli?
Itakuwa mawasiliano labda. Ya, kwa sababu ni swali zuri kweli. Kwamba wamejuaje Ni Singeli.
kama ni ina fani ya muziki ni Singeli. Kwa sababu ngoja Bongo Flava to the world. Lakini anasema Singeli to the world. Lakini kitu kizuri sana. Mimi nimependa sana. Unaona sasa Hamisa kumbe ana watu tofauti tofauti ambao wanamsupport muziki wake uende mbali.
Ana support kubwa.
Hamisa ameweza kumchukulia poa, kumbe yeye ana connection ndefu.
Kwa sasa hivi kumbe makampuni ambayo anafanya nao kazi yanatakiwa pia yamsupport ambassador wao aweze kufika sehemu pia.
Kabisa. Kwa
Hawa wazungu tofauti na Waafrika. Huku Waafrika bwana ni wachache.
Wachache sana.
Unafanya kazi DSTV lakini kukuposti kule ni shida.
Ni kazi yani ya kabisa. Kwa hiyo lakini tunaona pia ndio maana ngoma yake pia imeweza kufika, inatembea kwa spidi kubwa sana kwa sababu kapewa support na watu tofauti tofauti. Nimeletea Harmonize pia aweza kuandikia ujumbe, ameandikia ujumbe mrefu sana akimsifia kwamba wasikatishe tamaa watu, kwa sababu ni mwenyewe kama utataka kukata tamaa, angalia historia yangu nilikopitia, watu washawahi kunivunja tamaa, wakanikatisha tamaa.
Ajitoe mfano mwenyewe.
Ajitoe mfano mwenyewe kwamba alikopitia BSS kule wale kumkataa akasema kwamba wewe ndio unafanya mazoezi kule nje bado sana. Mfano kwa maana yake alikatishwa tamaa pale. Kama ingekuwa mtu akakata tamaa, angesema, wamenikataa ni BSS, mimi niache muziki, lakini hakukata tamaa, akaendelea kupambana. Ndio maana anasema kwamba never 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 Kwa hiyo anaendelea kupambana mpaka ahakikishe tobo kalipata.
give up. Hamisa Mobetto akaja akasema, wow, thank you guys. Akaweka emoji za malove love, kabusu kama kota, alafu na kopa, alafu na tu emoji twa muziki. Namuona hapa S Lovely ambaye ni S Mgimba. Yeye bwana amekuja na kusema kwamba friends of Hamisa Kwamba hao ni marafiki Wa Hamisa Mobetto.
wa Hamisa Mobetto. Sawa.
Umeona bwana, huyu hapa anajiita Jetruda Ari amekuja na kusema kwamba thank you for supporting this strong and amazing woman. Huyu hapa anajiita Ia Queen amekuja na kusema kwamba tutaweka wapi sura zetu sisi mashemeji? Kwamba sisi shemeji kaposti jamani. Kwamba tutaweka wapi sura zetu sisi, maana shemeji Kaposti.
kaposti.
Huyu mwingine akaja akasema ni uvumilivu tu, tuweni na subira. Mama Mobetto hapa amekuja naye akaweka emoji za moto. Mama Mobetto anamsupport mtoto wake.
Ya kabisa, lazima upambane, unajua lazima upambanie, mwanangu anapenda kitu fulani na mimi nimsupport. Kwa sababu wewe ukionekana una husupport cha kazi ya mtoto wako unamdisappoint. Yani unakuwa mtu wa kwanza kumkatisha tamaa. Kwa hata kama atakuwa anazingua, hata kama atakuwa anaimba vibaya, hapatii nini, wewe msupport tu, yani kwamba mwanangu unaweza, wewe ndio wewe.
Afa Hamisa kwenye singeli ametembea vizuri.
Ya, akabadilika sasa hivi kidogo, anaenda anazidi kuimprove. So
kale ka sauti kanazidi kupotea, kanakuja kabisa ka sauti kama mwanamuziki.
Kwa wale watu wa hivyo hawakosekani, watu wa kumkatisha tamaa, kuongea ni wapo wenyewe, kwa sababu binadamu wameumbwa kuongea, hawezi kuwazuia. Kwa hiyo wataongea leo, kesho, yani kila siku watakuwa na kuongelea. Lakini Hamisa sasa hivi anazidi kubadilika. Mimi naamini kabisa akiendelea kutoa hivi hivi akitoa, atazidi kuja kwa, anazidi kuwa mtu mkubwa zaidi. Unajua ni bora hata hizo comment zionekane kwamba hauwezi wewe, endelea tu kufanya tu fashion endelee kubadilika naye zaidi, lakini anaweza kwa sasa hivi, ni tofauti na zamani
ili apambane zaidi, alivyokuwa, au sio?
Yeah.
Huyu hapa anasema wewe, napendaga mimi haya mambo jamani, kwa sasa kwamba hata mimi pia nayapenda. Wanapenda nini?
Yani kupostiwa, si kuonekana kapostiwa kule.
Sasa kwamba Berea here, Berea there. Umeingia sasa kwamba wow, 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 wow. This is so amazing. Thank you for the support. Umeingia sasa kwamba Hamisa Mobetto to the world. Umeingia sema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba wow, please naombeni address. Duka lenu kwamba naombeni address. Mimi niko Paris, nataka kununua original Belaire. Niambieni wapi mnapatikana. So okay, huyu hapa anaomba kwamba yeye yuko Paris.
Anaweza kupata wapi OG?
Kupata wapi Belaire OG. Sasa kwamba asante sana. Thank you official Belaire. Huyu mwingine asema kwamba Hamisa, we love you so much. Kwa sababu kwamba Africa representing, alafu akaweka emoji za kushukuru. Kwa sababu kwamba wow, this is so big. Hamisa Mobetto to the world. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.